Na tukiangazia mengine ni kwamba gavana wa Kakamega Ferdinand Barasa amesema kwamba hospitali ya mafunzo na rufaa ya Kakamega itaanza kutumika na itakuwa tayari ndani ya muda wa miezi 5 ijayo. Alitoa taarifa hiyo wakati wa ziara ya ukaguzi wa kazi za ujenzi zinazoendelea katika hospitali hiyo, ambapo alitathmini maendeleo yaliyopatikana hadi kufikia sasa.
And we give opportunity to our people to get employment. So this is really a transformation because it is going to address unemployment issues. I know will provide opportunity for employment. Over 2,000 or 3,000 people will be employed here, nurses, doctors. It will also be a facility that will facilitate research in collaboration with Masinde Muliro University of Science and Technology. Their medical students will also be having the internship program here.
Zaidi ya watoto